بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita babu majaa fi sihr, na tulibakisha sehemu ndogo kumalizia mlango huu. قال رحمه الله تعالى: وعن جندب مرفوعا: حد الساحر ضربه بالسيف أو ضربة بالسيف. وفي صحيح البخاري قال: رواه الترمذي وقال الصحيح أنه موقوف. وفي صحيح البخاري عن بجالة ابن عبدة قال: كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن اقتلوا كل ساحر وساحرة، قال: فقتلنا 3 سواحر. حد الساحر أي عقوبته، adabu na adhabu anayopewa mchawi katika sheria. Darbuhu bisayfi ay qatluhu, ni kupigwa kwa upanga, bimaana huuawa. Katika serikali ya Kiislamu anaposhikwa mchawi na ikabainika kuwa kweli afanya sihr ama uchawi, hukumu yake ni kukatwa kichwa, huuawa. قال رواه الترمذي وقال الصحيح أنه موقوف. موقوف أي من كلام الصحابي لا من كلام النبي صلى الله عليه وسلم، بمعنى هاني maneno جندب رضي الله عنه ولا sio maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Kisha akataja athar ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu na barua aliyoandikia maamiri wa kila eneo katika utawala wake, akiwaamrisha na kuwaambia: aniqtulu kulla sahirin wa sahira, muweni kila mchawi awe ni mume au ni mke. Qala, sema Bajala ibn Abda, faqatalna 3 sawahir, tukaua wachawi watatu. Kuonyesha kuwa hili jambo lilikuwepo hata katika enzi zile, yani wakati masahaba wako hai kulikuwepo na watu ambao wafanya uchawi. Kwa ni jambo ambalo lilikuwepo na lipo na mpaka leo lipo, watu wanaodai kuwa ni Waislamu na wafanya kitendo cha uchawi. Hasa ikiwa katika zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardha, alipoandika tu barua wakapatikana wachawi watatu wakauawa. Itakuja katika zama hizi za leo, zama ambazo Wapo wengi katika watu wasioelewa tauhid, na wapo wengi katika watu waliotanguliza dunia juu ya akhira, kwa sababu mchawi hakuna anachokitaka isipokuwa dunia. Na ukisoma kuhusu wale wachawi wa Firaun utakuta kuwa kile walichokuwa wakitaka ni dunia. A inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, tutapata ujira tukimshinda Musa. Qala na'am wa innakum lamina almuqarrabin wa innakum idhan lamina almuqarrabin. Wacheni kulipa ujira tu, nitaweka karibu yangu hapa, yani nitawafanya mawaziri, nitawapa vyeo. Kwa hivyo wakaingia kwa hamasa ya kuwa watapata dunia. Hii ndiyo haja yao. Tuishi katika zama ambazo kuna baadhi ya watu wako tayari kufanya chochote kile, almuhim apate dunia. Kwa leo itakuwa ni zaidi bila shaka. Qala wasaha an Hafsa radhiyallahu anha annaha amarat biqatli jariyatin laha saharatha faqutilat. Na imethubutu kutoka kwa Hafsa radhiyallahu anha ummul mu'minin, aliamrisha kuuawa kwa kijakazi chake aliyemfanyia sihri akauawa. Hafsa radhiyallahu anha alikuwa na kijakazi, yani mtumwa wa kike, wakanat mudabbara, bimaana alimwandikia kuwa akifariki yeye basi yuko huru, bimaana uhuru wake ataupata kwa kifo cha Hafsa radhiyallahu anha. Kwa mimi nikifariki basi wewe uko huru. Akaona ni mbali sana mpaka huyu mama kufariki, itachukua muda mrefu, lini mara nifariki mimi kabla yeye. Kwa hivyo akamfanyia sihri ili amuue haraka awe huru. Akafa yeye. Ndio inavyofanyika, wala yuflihu sahiru haithu ata. Vile atakavyokuja yule mchawi, hili jambo jueni hafaulu. Na ndio ukamwona mtu ambaye ana sihir, ikiwa yule jini ametumwa, ikisomwa hii aya hapendi sana, wala yuflihu sahiru haithu ata. Na hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala izungumza, wala yuflihu sahiru haithu, vile atakavyokuja yule mchawi hawezi kufaulu katika jambo lake, mambo yake yote yatafeli. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Akashikwa yule mama mchawi akauawa. Qala wakadhalika sahha an Jundub, na hiki ni kisa cha Jundub ikiwa kimethubutu, amekitaja al-Imam As-San'ani rahimahullah katika Tathhir al-I'tiqad kadhalika, na amekitaja katika hali ya kukithibitisha. Wallahu a'lam, kuwa kulikuwa na mchawi akicheza mbele ya khalifa katika Daulatul Umawiya, akawa yuwapita kwa chini ya miguu ya ngamia ya nyuma akitoka na mbele, lakini watu wakimuona aingia kwa nyuma atoka kwa mdomoni. Jundub alipokuja akamuona kuwa huyu mrongo, lakini ameweza kuyatia macho ya hawa wakawa hawaoni. Saharu a'yuna nasi, wale waweza kufanya sihr macho yako yakaona kitu ambacho hakipo pale. Akatoa upanga, na mwingine alikuwa huyo huyo akikata mwili wake nusu akiweka kando kisha akirudisha. Akachukua upanga akamkata kichwa, akasema falyuhyi nafsahu, mimi nishamkata kichwa, si yeye wajikata kisha yarejea sawa sawa. Sasa mimi nimemkata kichwa huyu, mwambieni akiregeshe mbele ya khalifa. Akashindwa, atarejea wapi? Sinkusha shafariki. Kwa hivyo imethubutu. Qala Ahmad an thalathatin Min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam hum Umar wa Hafsa wa Jundub. Imethubutu kuuawa kwa mchawi kwa masahaba watatu kutoka kwa masahaba watatu wa Mtume sallam, Umar, Hafsa na Jundub. Na hivi ndivyo ilivyo katika nchi za Kiislamu, na ndivyo ninavyofahamu mpaka leo ilivyo katika nchi ya Saudia. Mamlaka, ukishikwa wafanya uchawi wauawa, wakatwa kichwa. Na ukishikwa na iliki iliki zako na karafuu, basi ukaonekana bado yani hujafikia katika kufanya ule uchawi nini, waregeshwa kwenu. Kama ulitoka Kenya na karafuu zako utarejea nazo, aqal shay. Lakini ukishikwa wafanya kweli sihr, wakatwa kichwa. Na hakuna mahali akubalika mchawi, hakuna mahali akubalika mchawi, labda watu akili zao si nzima, kwa sababu mchawi hachagui wa kumdhuru. Hata mama yake mzazi aweza kumdhuru, muhimu tu apate ile dunia anayoitaka. Aweza kumuuza mtu yoyote duni thamani. Na ni watu waovu ambao huwa ni sababu ya watu wengi kudhurika. Na hili ni jambo ambalo leo pengine labda kama kwenu hakujapatikana mtu aliyeathirika huwezi kufahamu haya, lakini wapo watu mpaka kuuawa haswa na sihir. Na haya mambo yapo, na kuna baadhi ya watu sema mimi siamini. Hakuambiwa wewe uende ukamwamini mchawi, lakini ni mambo ambayo yafanyika, na yafanyika kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, qadar kauni, iwe ni mtihani kwa wao. Nakumbuka miaka ya nyuma kuna mzee mmoja Allah yarhamhu, binti yake apiga kelele wiki nzima, tukipita jirani apiga kelele tu, alafu kuosha Qur'ani yasoma, kuna nini? Sema mimi siamini ya mambo. Yule mzee akawa asema mimi siamini, kwa hivyo hakumpeleka kwenye matibabu kusomewa ruqya ama nini. La, yule mtoto wa kike alikuwa amefanyiwa sihir. Ile sihir aliyofanyiwa ni awe kipofu asione, na akawa haoni kweli, asiwezi kuzungumza, akawa hawezi kuzungumza, asiwezi kusimama kama kiwete vile, akawa miguu yake hawezi kusimama, asiwezi hata pia kusikia. Sasa ukizungumza naye pia hakusikia. Kwa hiyo anzibwa kila sehemu ambayo yaweza kumsaidia kivyovyote vile. Ikawa amekaa juu ya kitanda apiga kelele tu mwanzo mpaka mwisho. Na wallahi sadiquni, matat albint hadhi. Haikupita muda mrefu, nakumbuka alifariki mtoto wa kike, na mzima, alikuwa mzima, afanywa sihir mpaka akauawa. Na yule mzee mpaka kumweleza, kumbe haya mambo yako yako, kafanyiwa sihir mpaka akauawa. Na si mmoja, huu ni mmoja, wako wengi ambao wamedhurika sana na mambo haya. Na yasikitisha upate jambo kama hili laweza kufanyika ndani ya familia moja. Na semi haya kwa ukipatikana sihir tu uanze kumsingizia khalati yako ama ammati yako ama ami yako mjomba wako sijui nani wako, la. Mara nyingi manake hao majini pia huzungumza kwa namna hiyo. Tukishapandisha mimi natumwa na nani, aangalia alikuta umekosana wewe na fulani katika familia yako, akamwambia yule fulani ndo alinituma. Sasa na wewe kwa hasira zako ulivyomjinga, moja kwa moja chukulie kwa sababu tunkosana ndio alifanya hivi. Kumbe kumbuka aya yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hii ndiyo nia yao, kufarikisha baina ya watu. Sisi hatuna haja ya kutaka kujua, hatuangalii habari za BBC hapa. Wewe untumwa kaa huko kuntumwa, basi sisi tukusomea ruqya tukuchome wewe, alikutuma shauri yake, hatuhusu sisi. Yule aliyekutuma hatuhusu. Lakini ukamsadikisha, utakuwa mwana mtu yatembea, yule mchawi yule, kumbe uongo mtupu, hakuna ukweli ndani yake. Alafu vipi mtu atamsadikisha jini aliyetumwa kufanya kazi ya uchawi ikiwa Muislamu fasik, habari zake mpaka sichunguzwe?
Jini ambaye amesikiza habari za uchawi akazikubali, akafanya kazi ya mtu sahir juu yake, mtu ukamwona yuamini na kufuata, ikawa wakikutana ndio wazidi kuzozana na kukosana. Hii ni kazi ambayo waifanya sahara. Munasabatu al-athari lilbab anna fiha bayana hadd as-sahiri biannahu al-qatl. Hapa kuna kubainisha haddi ya mchawi na kuwa haddi yake na ukuba, adhabu anaofanyiwa hapa duniani ni kuuawa. Mimma yadullu ala 'idhami jarimati as-sihri wa annahu min al-kaba'ir. Na hii yaonyesha ukubwa wa uovu wa uchawi na kuwa ni katika madhambi makubwa, min kaba'ir adh-dhunub. Na kama tulivyotaja huko nyuma kuwa anayesimamisha haddi ni kiongozi wa Kiislamu, wala sio kila mtu. Kwa usiseme kuwa mtu fulani mchawi mkafanya maandamano mkamtoa nyumbani kwake mkaanza kumuua. Hiki kitendo cha kusimamisha haddi ni cha kiongozi ili kuzuia faudha katika mujtama. Leweza kuwa mtu ana hasira zake akamsingizia mtu ni mchawi akamuua tu. Kwa nini unamuua mchawi? Tutajuaje ni mkweli ama si mkweli? Kwa hiyo rejea kwa kiongozi. Kiongozi ndiye anayedhibiti mambo, yakachunguzwa yakapatikana ni kweli, yakishajulikana ni kweli, kisha kiongozi atasimamisha ile haki. Ma yustafadu min al-athar: awalan bayanu hadd as-sahiri wa annahu yuqtalu wa la yustatab, kubainisha haddi ya mchawi na kuwa mchawi huuawa wala haambiwi atubie. Na hapa laja suala, je, kwa mfano mchawi akatubia, tauba yake yakubalika? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala sema qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Akitubia akiwa mkweli katika tauba yake, Allah subhanahu wa ta'ala ukubali tauba. Na kwa ushahidi wa wachawi waliomfanyia kazi Firaun, walitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ilipodhihiri ukweli wa Musa alayhi salatu wassalam, na Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali tauba yao. Walitubia na Allah akaikubali tauba yao. Lakini anaposhikwa mchawi ashafika kwa kiongozi, ikathibiti kuwa ni mchawi, sasa huyu akatwa kichwa. Akatwa kichwa na yule kiongozi ndio hadhi yake. Ikiwa atatubia sasa ya mwenyewe, basi tauba yake ni baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa atakuwa ni mkweli, Allah ataikubali tauba yake. Ikiwa atakuwa ni muongo katika hilo, basi Allah atamuadhibu kwa uongo wake. Lakini kabla ya hapo kuna nafasi aweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatubia. Thaniyan, wujudu ta'ati as-sihr fi al-muslimina ala ahdi Umar fakayfa biman ba'dahu. Na hii ndio ile tuliyoitaja mwanzo kule, kupatikana jambo la uchawi baina ya Waislamu katika zama za Umar radhiyallahu anhu wa ardhah. Vipi kwa wale waliokuja baada yake? Bila shaka ili jambo lipo, ili jambo lipo, na bali tuweza kusema leo limeenea, na leo laogopesha zaidi, kwa sababu mpaka mitandao pia wachawi watumia. Msione ni wale wa zamani wa kuvaa mahando. Siku hizi wana website zao, na hili sisemi kusema tu ati kufurahisha watu, da. Kuna ubao mimi niliuona barabarani, mpaka website ya yule mtu ameiandika pale, si kuandika advertisement tu peke yake ile, na alafu hakuiandika na mkono kama wale enda kununua rangi sijui wapi kule, kisha wakaandika kazi sijui nini. Huyo amechapa vizuri kabisa na nailoni vizuri kabisa, yani imechorwa mpaka website pale. Hao ndio wachawi wa siku hizi. Yani hili jambo limeendelea zaidi kuwa baya, Na la hatari zaidi katika asri tunaoishi. Alafu jambo lingine, nyinyi watu wa mapicha, nyinyi mkiambiwa hamtaki kusikia. Katika njia zinazotumika kufanya sihri ni picha yako. Ikipelekwa picha yako kwa yule mchawi ya kufanyia sihri. Nasema hili kwa sababu karibuni mmeona, nafikiri clip, wameshikwa wachawi nchi fulani ya Kiarabu, kisha ndani ya nyumba zao kukapatikana picha nyingi sana, picha nyingi sana. Na hiyo ndiyo sahali kabisa ya kufanya wewe sihir, kuliko kuambiwa nenda kalete nguo yake. Au utaanza wapi wewe? Utaanza kuotea nguo zao zitafuliwa. Utaanza wapi kuleta nguo ya mtu ambaye ina jasho lake pengine ndio afanywe sihir? Mambo ya zamani ilikuwa ni ngumu, sio? Sasa hakuna wasiwasi. Wengi ya kwenye waita nini, Facebook. Ukiingia kwenye Facebook, wengi sijui kwenye akaunti ya fulani, kitu cha kwanza tu amejiweka sura lake pale, avuta tu hiyo, tengeza picha yake pale, mpelekee, mwambie huyo hapa, mfanye wafanye hivyo. Wengine harusi, kwenye maharusi mtu ameoana na mkeo, ashapiga picha yake, ashatuma, basi achukuliwe, waona ukorofi, siku mbili siku tatu, watu wamekosana, hawaelewani, kumbe wamfanyiwa sihir. Imekuwa sahali sana. Mbali na ain ya hasad, sisi tuzungumzia sihr. Imekuwa leo ni sahali sana mtu apige picha na familia yake nzima, kisha iweiweka mbele za watu. Nani ambaye anakuambia kila mtu yakupenda wewe? Wewe wajua anayekupenda nani, anayekuchukia nani? Waifanya sahali, eti mmeweka profile picture ya WhatsApp familia yangu. Sahali sana, mtu ataitoa ile picha yako na familia yako, anachotaka kukifanya kupitia sihra atakifanya. Tuchunge sana na neema Allah subhanahu wa ta'ala akikupa baki nayo, si kila mtu ana kheri na wewe. Sisi leo hatujui kuficha neema. Neema yoyote ambayo mtu anaoipata, jambo la kwanza kabisa ataipiga picha aiweke profile, nimepata hiki na hiki na hiki. Wapenda misifa watu siku hizi, penda sana misifa. Sasa basi sifa sifanye bidii uingie peponi, kule ndio kwenye sifa za kikweli kule. Kisha useme ah, alhamdulillah nimeingia peponi. Kama sifa kwa vitu ambavyo wajitafutia madhara. Na siku hizi kuna baya zaidi tena, waita nini ile wavuta video kila mahali wakienda, mpya hii, naam, aiwa Snapchat. Na hii pia mujarrab, watu washaiona madhara yake, lakini kama mtu atakubaki nayo baki nayo. Na mengi katika aini ya hasad yametokea kwa hizo Snapchat. Yani leo kuna watu maisha yao yote ukiyataka utayaona kwenye mitandao. Akiamka anachokula na sasa anala mayai na nini. Mbona ukifika karibu na mwisho wa mwezi uangalie wala nini? Wavutie watu picha pia wala nini? Jamaa apige chai ya sturungi na kunazi, lakini hasemi hiyo, hiyo itangazi, hiyo havuti, lakini atavuta kio wala kuku sijui wala nini, kisha vuta yuatuma. Nani aliyekwambia kila anayeona yuwapata kile ulichopata wewe? Na atakuonea raha ile neema uliyokuwa nayo? Ndio yule bwana akavuta chumba chake cha harusi chote namna alivyokipamba na nini. Kuna clip moja, kisha wao wenyewe wasema subhanallah. Baada ya hivyo angalia yaletwa sasa, kumechomeka chumba kizima. Ye mwenyewe asema hii ni aini mpata tangu na mwanzo. Watakia nani ataka kujua chumba chako kilivyo bwana? Yani mpaka chumba chako cha harusi ndani pia. Salala jamaa, basi hii mijisifa mwaipenda sana nyinyi. Chumba chako cha harusi ndani, nani atakayeingia ndani kule? Atakia nini mtu kuonyesha watu kuwa mimi nalala kwenye kitanda hiki? Tufaidike nini sisi? Lakini ndivyo wanavyoishi. Ngojeni mkishaona madhara mtaelewa haya tunayozungumza. Kwa sasa mtoelewa. Wengine wanasema wanzidi wale. Endeleeni, fanyeni hivyo hivyo, lakini mjue mwawasailishia sana sahara kufanya kazi yao mbovu katika mujtamaa. Ilikuwa ni ngumu zamani. Anasema hivyo sababu ulikuwa waambiwa lete nguo ambao ameivaa huyo unaitaka afanyiwe uchawi, lete kadha.
Ikawa mtu ni mpaka aotee sana apate nguo yako, lakini sasa hivi imekuwa sahali, kwa sababu kwa kupitia picha pia aweza kufanya sihri kwa kupitia picha. Na nasema hivi kwa sababu pia wameona juzi juzi, watu wengi wameona ile clip imetumwa, yule mchawi aliyeshikwa ndani ya nyumba yake amejaza mapicha, utafikiri ana hobi ya kuweka maalbum ya mapicha. Kisha uona imechorwa sijui kadhaa, imechorwa hivi, imechorwa itwaje, mishale mishale hivi. Mtu aishi na adhabu kule aliko, kumbe sababu ni yale mapicha aliyokuwa akiyatuma katika mafacebook na mitandao. Tuchungeni sana. Hizi ni katika njia ambazo huzitumia sahara katika kulifikisha jambo lao. Babu bayani shay'in min anwa'i sihr tutaanza kuizungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allahu taala. Na kwa kuwa jana hatukusoma tauhid, kesho insha Allah taala pia tutasoma biidhnillahi taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.